Afya ni mojawapo ya sekta zinazofaidika na ukuaji wa TEHAMA, kuhifadhi historia za wagonjwa, upatikanaji wa matokeo ya vipimo vya maabara na madaktari kubaini matatizo kwa haraka.
Mfumo unahifadhi historia ya mgonjwa. Mgonjwa anaweza akaja leo akachukuliwa vipimo, akachukuliwa picha za x-ray zikawepo kwenye mfumo. Akaja baada ya mwaka, taarifa hizo zipo na picha zitakuwepo kwenye quality ile ile. Tofauti.
Ni kwa mazingira kama haya, taasisi za kitaaluma katika sekta ya afya zinalazimika kuwaandaa wataalamu kwa kuzingatia mahitaji hayo ya kiteknolojia. Hapa ni Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi, City College, campus ya Kigamboni, Dar es Salaam. Nashat Mohamed Ali yuko mwaka wa tatu. Amechagua kusoma kada ya famasia katika kiwango cha fundi dawa sanifu kutokana na mahitaji ya kada hiyo katika soko la ajira. Ufahamu wake wa TEHAMA katika sekta ya afya bila shaka utampa nafasi nzuri zaidi.
Hiyo pia inatunza siri za mgonjwa. Tunajua kuna magonjwa mengine sio lazima yani kila mtu awe na aware mgonjwa fulani ana tatizo fulani kutokana na makaratasi aliyoenda nayo. Kwa hiyo mimi niko pharmacy, lab technician yuko maabara na daktari yuko chumba chake. Mimi ninayo kompyuta yangu hapa, naweza nikamtumia informations mtu wa maabara. Matokeo yale ya mtu wa maabara yeye atamtumia daktari. Mgonjwa ameonekana ana UTI au mgonjwa yuko clean, hana tatizo lolote, inabidi tumpime damu au kitu chengine. Ya, inarahisisha kazi kwa sababu unajua mkono mpaka utumie kudocument inachukua tuseme nusu saa. Lakini the way tu una click ile keyboard inachukua muda mfupi, alafu pia hata wale wateja wetu au wagonjwa kuwahudumia inachukua muda mdogo sana.
Ndivyo hali ilivyo katika vituo vya huduma za afya. Hii ni maabara katika taasisi ya mifupa Moi.
Kwa mfano sample hii ishakuja, kwa sababu sasa hivi tunatumia paperless. Zamani tulikuwa tunatumia sheet, lakini sasa hivi tume develop kwa tunatumia paperless. Tunaingiza hii namba ya mgonjwa kwenye system. Tukishafungua hapa ina display profile ya mgonjwa. Tukishuka chini kuna lab register. Hapa sasa ndio mahali ambapo sisi kama maabara tunapafanyia kazi. Tutampa lab namba kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kufanya vipimo. Majibu yakirudi kwa ajili ya kuripoti ndio tutatumia hichi kipengele cha kuripoti pamoja na kwa authorize, then majibu yataonekana kwa daktari.
Ni kwa namna gani Nashat akiwa hapa City College anajiandaa kuendana na mazingira ya kazi yaliyotawaliwa na TEHAMA?
Chuoni kwetu kuna semester ambazo tunajifunza mambo ya teknolojia, ikiwepo sisi binafsi tunajifunza jinsi ya kutumia mifumo yetu tutakayoenda kutana nao kwa makazini au tutakapojiajiri sisi wenyewe. Kwa hiyo hapa chuo pia tunayo computer lab na inatuwezesha vizuri sana kutokana na wataalamu, walimu tuliokuwepo nao. Kwanza tunajua kila hospitali au kila sehemu za utoaji huduma ya afya tunatakiwa tu record vitu. Kwa hiyo mifumo yetu inatusaidia sisi tujue, je, kiasi gani ya dawa imeingia katika hospitali yetu fulani, tumetoa dawa kiasi gani, na je, dawa za magonjwa gani zinatumika wingi, ili tuweze kujua katika eneo letu watu au watoto kiasi gani ya ugonjwa au dawa fulani wanatumia sana, ili tuweze kuziproduce sehemu hiyo kwa wingi mno.
Kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali na taasisi binafsi katika sekta ya afya, bila shaka mahitaji ya wataalamu wenye weledi katika TEHAMA ni muhimu. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.